Kupitia podcast moja iliyokuwa ikifanya mahojiano na mkongwe rapper Lil Wayne, Lil Tunechi, yeye amefunguka bwana kuhusiana na utajiri wake ambao Google wameandika kwamba Lil Wayne ana zaidi ya dola za Kimarekani milioni 160 ambazo ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 374, kwamba Lil Wayne anamiliki hizo pesa kwa career yake ya muziki mpaka sasa hivi. Lakini Lil Wayne amewashangaa Google na amewakana, yani leo amewakana mbali kabisa. Kupitia hii podcast amefunguka na kusema kwamba yeye bado hajafika utajiri ama kiasi ambacho Google amekiandika kwamba ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 160. Lil Wayne kupitia hii amezungumza na kusema kwamba labda Google ameandika hizi taarifa kwa ajili ya kuweza kuwa inspire watu wengine ama kuwa motivate watu ambao wanaamini kwenye muziki, lakini pia wamempa heshima ama uthamani yeye katika muziki wake, kwa sababu Lil Wayne sasa hivi ni mkongwe kwenye muziki wa hip hop ama rap nchini Marekani. So wamefanya makadirio kusema kwamba Lil Wayne kutokana na vitu labda ambavyo amemiliki ama alishawahi kumiliki sasa hivi ameviuza, wakaona labda anafikia thamani ya pesa ambayo wao wameamua kuiita milioni dola 160 kwenye website ya Google. So Lil Wayne amefunguka na kusema kwamba yeye hana hizo pesa na hajafikia kabisa hicho kiwango ambacho wao wamekiandika. Kwa hiyo watu wazipuuze hizi taarifa, na watu wengi wamefurahishwa sana na hii kauli ya Lil Wayne kwa kusema kwamba mimi sina dollars hata hizo ambazo watu wanafikiria mimi ninazo. So tumsikilize Lil Wayne alafu tutarudi.
My net worth.
Is it close or is it off or is it?
Honestly, now I'm gonna let everybody know now.
Yeah.
So when you go check fuckers net worth and that shit be saying some crazy numbers.
Right.
I don't have a cent close to that shit.
Really?
Yeah, I don't have that. But I guess they be meaning that's what I'm worth. So I be always calling my agent, like, I'm telling you, bro, I'm gonna fire the shit out you because I don't need you. Or Google let me know what I, you know what I mean?
Yeah. And he's like, no, it's not true. It's not true.
I'm like, I'm a zillion dollar on Google, bro. So,
I wonder how they come up with that shit, you know?
I mean, and they smart. They are smart, so they know what they talking about. It's motivation, that's all.
But how do they?
It's just motivation.
Okay.
Have a phone call, have a bad conversation with your girl that end with you ain't shit.
Yeah.
Hold your ass.
Of course huyo ni Lil Wayne anasema kwamba yeye hana senti ambazo zinafikia hizo pesa ambazo Google ameziandika hapo, na hazijui kwamba hawa washikaji wametoa wapi hizo takwimu zao. Kwa hiyo hii ni motivation tu kwa watu ambao watakuwa wanafuatilia maisha ya Lil Wayne. So dondosha comment yako pia, unahisi Lil Wayne kwa kiwango ambacho amefikia, hizi nilikuwa ni pesa ambazo labda alitakiwa awe nazo sasa hivi, ama unahisi hana hadhi ya kuwa na hizi pesa kwa sasa hivi? Ukilinganisha sasa hivi rap ambaye anaongoza kuwa na pesa nyingi sana, niseme mwanamuziki, ni Jay-Z. Tuliongelea hii siku zilizopita kwamba mshikaji ana vitu vingi sana, especially ni kwenye upande wa biashara, ana apartments ambazo anapangisha na vitu kama hivyo. Lakini Lil Wayne sasa hivi biashara zake ambazo wengi tunazifahamu ni biashara ya kinywaji ambacho tunafahamu ana kinywaji chake, lakini na muziki ambao anaufanya. Apart from that, hajajua ni kitu gani ambacho anamiliki pia ambacho kinamuingizia pesa ama kinafanya mapato yake zidi kuongezeka ukiachana na muziki. Mimi ni Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Comment yako muhimu. Thank you for watching, thank you for subscribing. Peace.